Jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu si kwa wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatresi? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha kweli. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Hivi kweli nyinyi madiwani kwenye kata zenu kweli hamna mtu anayeweza mmoja katika wananchi wote wanaokaa kwenye kata yenu? Hakuna mwananchi mmoja anayeweza kujenga kivuko mpaka ifike hatua tuna hela ya kujenga vivuko, alafu mahitaji ya kujenga vivuko tunayo, wananchi wetu wanapata shida ya kuvuka, barabara ni mbovu, hela ipo, tunasubiri mkandarasi mmoja ajenge vivuko 25, 21. Kwani huu mfumo wa manunuzi umekuja kutuadhibu na kuturudisha nyuma, au umekuja kufacilitate na kuweka ufanisi kwenye utendaji kazi wetu? Nilimshamwambia mstahiki meya, madaraja hayo yajengwe. Sasa ole wenu mbaki na hela, madaraja yajengwe, alafu nisikie wananchi wa Arusha wanajirekodi ya kwamba bwana huko hatupiti. Nini hapa maji yamembiwa, daraja limeondoka. Mimi nauliza tu mstahiki meya, mkuu wa wilaya, hebu check kwa meya pale. Ile hela ya kile kivuko ni kwenye hiyo kata ndio. Hicho kivuko ndio kipangwa kujengwa ndio. Na hakijajengwa ndio. Na kamata kuanzia yani mimi nikawaambia mimi ni mara 10 niwe kiongozi wa siku hiyo. Lakini niwe na maana kwa wananchi naoongoza. Kwani diwani akisimamia mradi wa kata yake kwenye daraja kuna ubaya gani? Oh, unajua madiwani hao wana watu, nyinyi wenyewe si mna watu. Kwa hiyo mnataka mbaki mle. Hii jambo alikubaliki.